Bana, umeona kile ambacho kilikuwa kimezua tafulani kuhusiana na Harmonize pamoja na mtu mzima Mwijaku.
Bwana, nimeona hizo picha ambazo zina trend bwana this time around kwenye mitandao ya kijamii zikielezea wawili hawa labda walikuwa na tafulani fulani bwana, lakini ndio hivyo ambavyo watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hicho bwana ambacho kinaendelea kinachosambaa.
Ndio. Ndio. Hicho ambacho kimeweza kwa happen. Yeah. Lakini pia nimepita kwenye ukurasa wa Mwijaku, pia kuna jamaa mmoja anaitwa Snyder, huyu ni rapper kutokea Iringa, amekuwa anaimba kama Roma. Amemwimbia wimbo bana Mwijaku wa kumsifia, lakini Mwijaku pia ameweza kulipost wimbo huo na kusema kwamba atampatia zawadi.
Yeah, nimeona pia hicho kwamba ule wimbo umemfurahisha zaidi Mwijaku na ameenda mbali na kusema kwamba anahitaji kukutana na huyo mtu popote alipo ili aweze kumpatia zawadi kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba vijana wameanza kupata labda milango au baraka za kuweza kutoka kimziki ambao wanaufanya kupitia kufanya vipande vya muziki ambavyo labda ni vya kumsifia mtu fulani, kama ambavyo tumeona huyu jamaa amewahi kuvifanya, amefanya kwa ajili ya Mwijaku.
Ndio, ndio. Ndio. Ambaye tayari ana exposure. Ndio. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kwenye huo wimbo, kuna point ambayo nimeisikiliza, anakuambia kwamba Mwijaku ni chawa ambaye ana degree, lakini anajua kufanya kazi na kupewa pesa, sio kuomba pesa. Na lakini pia kuna namna ambavyo amemchana mtu mzima H Baba ambaye pia alikuwa ni chawa wa Harmonize. Baadaye tutakuja tuone kile ambacho kina happen. Pia Mwijaku akiwa kwa Harmonize ameweza kuzungumzia issue hii.
Wakati hiyo ilikuwa ni jana nadhani usiku tuliona kwamba Mwijaku yuko kwenye ile kasri ambayo ni Harmonize mwenyewe ambavyo ameweza kuiita
Ndio, ndio. Ndio. Nyumba ya Harmonize yeye mwenyewe akiita Konde Village.
Lakini mbali na kuwa pale tumeona kwamba ameweza kumchana watu wanasema huenda ikawa amemchana Baba Levo, lakini wengine wameenda mbali na kusema kwamba huenda amemchana H Baba kulingana na ile issue ambayo wawili hao iliwapata kati ya H Baba pamoja na Harmonize, ambapo kwa maneno yake ameweza kusema kwamba ajifunze kwake namna ya kula na mabosi, kwamba bosi haombwi kwa nguvu wala bosi ananyenyekewa, bosi anaombwa taratibu, sio ile style ambayo amekuwa akiitumia yeye.
Amemchana H Baba. Ndio. Ndio. Kuna ustaarabu fulani hivyo.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana this time around kwenye mitandao ya kijamii vikimuonesha Mwijaku akiwa pamoja na Konde Boy Mjeshi.
Ndio. Sasa mtazamaji wetu tutamsogeza na kila kitu ambacho kinaweza ku happen from A to Z, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Sasa kabla hatujageukia kwenye posti ya Mwijaku na hichi ambacho alikisema pia kwa Harmonize na inatupa picha gani na ile kasri ya Harmonize, vyote tutaweza kuvizungumzia. Mwijaku this time around amekuwa ni mtu ambaye anajichanganya sehemu nyingi sana mpaka tunashindwa kuelewa anapangilia vipi ratiba zake bana.
Ya moja kati ya watu ambao tunaweza kusema ni ambassadors wazuri Tanzania kwa sasa au ambao wanafanya kazi nzuri kwa sasa ni Mwijaku.
Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya watu ambao huwezi kuacha kuwataja.
Yeah. Ndio.
Mbali na kina Haji Manara tumekuwa tukiwaona wakifanya kazi nyingi kwa wakati mmoja.
Yeah, wanapata endorsement deals za makampuni mengi kwa wakati mmoja.
Mengi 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 ya. Lakini this time around tunaona kwamba Mwijaku ndo anakuja juu zaidi kwa sababu yeye mwenyewe pia ameweza kuthibitisha hilo kwamba anakuwa mpaka anakosa ule muda wa kulala, kwa muda mwingi anakuwa anafanya kazi za watu na muda mwingi anakuwa anaingiza kipato na kujitengenezea kipato kingine zaidi mbali na kazi zake zingine.
Kuweza kulisha familia yake. Sawa.
Lakini tunaona kwamba ni mtu ambaye anaendelea tena kutumiwa na kuaminiwa na serikali kama ambavyo umeona katika siku kadhaa za nyuma zilizopita katika zile kwenye huo uzinduzi tumeweza kumuona akiwa anazunguka na Mama Samia, alianzia Arusha akaenda Zanzibar, Dar es Salaam pia, lakini tulimuona.
Anakwambia Royal Tour imetua Zanzibar, amkeni amkeni. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi vizuri na wanafanya kazi kubwa sana.
Lakini pia kuona mpaka serikali imeweza kukuamini ni kitu kikubwa. Taasisi kama Clouds pia imeweza kumwamini kutokana kwamba Mwijaku tunajua kwamba ni mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena, lakini licha ya kutangaza Leo Tena, Mwijaku pia anatangaza Wazee wa Mbanga ile na Sudi Brown. Lakini pia Mwijaku ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Lakini pia Harmonize, tunajua Harmonize ni taasisi. Pia imeweza kukuamini kufanya uwe official chawa. Hiki ni kitu kikubwa mzee.
Ni kitu kikubwa hususan kwenye music industry.
Ndio.
Tunaona Harmonize ameweza kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni watu ambao wanataka waendelee kuzungumziwa mara kwa mara. Kwa hiyo kuweka au kuajiri watu kwa ajili ya kuongea vitu ambavyo vinahusiana na wewe sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekuwa tukiona wasanii wakubwa ambao Tunaweza kusema kwamba wasanii ambao kwa sasa wanaendelea kubaki kwenye zile top trending za kila siku ni kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio. Na Diamond Platnumz.
Na hii yote ni kutokana na kuajiri pia watu ambao wa kuwasemea mara kwa mara. Hii inawafanya watu hao wawili hao wasiweze kutoka kwenye vinywa vya mashabiki, lakini pia kwenye masikio.
Kwa maana ya machawa. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinawakuza, lakini pia imewatengenezea ajira watu kama kina Mwijaku, na wamekuwa wakilipwa na kujipatia fadhila kupitia kazi hiyo pia.
Ndio. Ndio. Ya, ni kitu kikubwa kutokana kwamba kina Mwijaku, kwanza nipende kuwapongeza machawa wote kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba ni tasnia ambayo hapo awali haikuwepo. Ni tasnia ambayo imekuja hivi karibuni. Tasnia tulizokuwa tunazifahamu ilikuwa ni bongo movie, labda comedy, dancers, labda wanamuziki, lakini this time around machawa, speaking of Baba Levo, ukimwongelea Juma Lokole, ukamwongelea Mwijaku mwenyewe, lakini kuna chawa ambaye ametulia anaitwa H Baba, kuna Dr.
Ndio. Ndio.
Kumbuka. Hawa ni machawa ambao wamejizolea umaarufu mkubwa kweli, tunapenda kuwapongeza.
Ya, tunapenda kuwapongeza kwa kazi ambayo wanaifanya.
Ndio.
Lakini pia tukipita katika posti ya Mwijaku, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvisema kwa siku ya leo ni kwamba ameweza kudropisha maoni yake kwenye Instagram page yake akisema kwamba fact, siku njema hukupa furaha katika maisha yako na siku mbaya hukupa darasa katika maisha yako.
Ndio. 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 Ndio.
Jifanye mnyonge wakati ukiwa shujaa na jifanye shujaa wakati ukiwa mnyonge. Wakati wao wanaenda kulala, wewe fanya kazi, na wakati wao wameshtuka na kuanza kufanya kazi, wewe chukua sabbatical leave, nenda kapumzike.
Sawa.
Kwenye maisha kuna watu wanaishi Salasala kama wapo New York, na kuna watu wanaishi New York kama wapo Kazuramimba huko. Anakuambia anasema, here the truth, your situation is never permanent.
Ndio.
It is what you make it. Life is not solid, it's fluid, it changes. Akamtagi mzee mzima Harmonize.
Jeshi, tembo.
Kabisa.
Na of course wanasema ukiwa na pesa alafu ukawa unafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu, mbingu iko hapa hapa duniani bana.
Kwa yeah. Yeah, kabisa, kulingana na kwamba most zile tunaweza kusema zile starehe zote nyingi ziko hapa, ila watu tunashindwa kuzipitia kwa sababu ya ukosefu wa pesa tu. Kwa hiyo yeah, kabisa, hii yote inachagizwa na ukosefu tu wa pesa.
Tunashindwa kuzi access. Ya, wanasema unaweza ukaishi Bongo kama uko mbele, ni kitu ambacho kinawezekana. Na hii imeweza kujidhihirisha kwa mzee, umeona Konde Village the way ambavyo inaonekana wakati wa usiku, ule sebule lake, afu unaweza ukatathminia kwa jujuu linaweza likawa limechukua kama shingapi?
Ya, kupitia kwenye Instagram page ya Mwijaku bwana, nimeweza kuona kwenye ile sebule lake.
Ndio. La Konde Village pale.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo vimestua watu wengi ni kuona uwepo wa pool table, lakini pia uwepo
Pool table liko sebreni sasa.
na uwepo wa kile kinanda bwana ambacho kimakadirio ya chini bei yake kinaweza kuwa kinauzwa 10 millions la.
Yeah.
Sasa unaweza ukaona kwamba sebule inaweza ikawa imeconsist like 20 millions au 50 millions hivi tunaweza kusema, kwa sababu vitu vilivyopo sio vya mchezo mchezo kiukweli.
Yeah. Naona tuna story nyingi hapa mezani kwetu, lakini mtazamaji wetu tutakusogeza na kila kitu ambavyo kinaendelea ku happen. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. You got no more words to say, but what I can say, we do say thank you. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Sign out.